Mambo ambayo unatakiwa kufanya pale unapoota ndoto mbaya. Mambo gani unatakiwa kufanya pale unapoota ndoto mbaya? Kumbuka kwamba ndoto yoyote inakuwa imebeba ujumbe. Kwa hiyo hata ndoto mbaya nazo zimebeba ujumbe. Kwa hiyo ukiona umeota ndoto mbaya usiogope, lakini kumbuka kwamba imebeba ujumbe. Inaweza ikawa imebeba ujumbe upi? Ujumbe wa kukujenga, au hiyo ndoto mbaya inaweza ikawa imebeba ujumbe kwamba unatakiwa kuchukua tahadhari, au hiyo ndoto mbaya inaweza ikawa imebeba ujumbe wa kukuonya. Kwa hiyo mambo yapi ambayo unatakiwa kufanya pale unapokuwa umeota ndoto mbaya? Nini unatakiwa ufanye kama umeota ndoto mbaya? Kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kuifuta hiyo ndoto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hakikisha unaifuta hiyo ndoto katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kuipinga hiyo ndoto. Ipinge hiyo ndoto, pingana nayo, lakini pia ifunge katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu isitokee. Kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni kutangaza kinyume na hiyo ndoto uliyoiota. Kwa hiyo kama umeota adui zako wanakukimbiza, kwa hiyo tangaza kinyume kwamba wewe ndio utawakimbiza adui zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakini kitu kingine cha nne unachotakiwa kufanya ni kufunga na kuomba. Kama umeona hiyo ndoto inajirudia, basi chukua hata siku moja, siku mbili, funga, omba, omba ili hayo mabaya yasitokee. Lakini kitu kingine cha tano, unaweza kufanya ibada. Ibada kwa maana kwamba unaweza ukasifu, unaweza ukamwazimisha Mungu, unaweza ukamwabudu Mungu. Pia unaweza ukamshukuru Mungu, lakini pia unaweza ukasoma Biblia au ukatoa sadaka, lakini pia unaweza ukaomba rehema na neema. Kwa hiyo kitu cha msingi sana cha kuzingatia pale unapokuwa umeota ndoto mbaya, angalia kama kuna dhambi, basi acha hizo dhambi. Kama kuna maovu, acha hayo maovu. Kama kuna makosa, acha hayo makosa. Au kama unapenda anasa au unafanya matumizi ya anasa, basi acha hizo anasa. Maana wakati mwingine hii ndoto inakuonya kuhusu anasa unazofanya, kwamba pesa ulizonazo unazitumia vibaya kwa anasa. Kwa hiyo ndoto mbaya inakuja inakuonya kwamba utaingia kwenye umaskini mkubwa. Kwa hiyo sasa kitu cha msingi unachotakiwa kufanya baada ya kuota hiyo ndoto mbaya, unaacha anasa ili usiingie kwenye huo umaskini mkubwa ulioota kwenye ndoto. Asante sana. Mungu awabariki.